Unapandisha bei ya mafuta na sukari kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanapopatanisha nafsi zao na Mungu wao, alafu wafanyabiashara watano sita wanapandisha bei makusudi ili wapate faida, alafu nawaambia komeni, na wanakoma na wanashusha hizo bei na walishapanga kupata faida, alafu nataka wanipigie makofi. Nashutumu, natetewa na Mungu mwenyewe.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Yes, hii ni Day 2 News. Kama kawaida yetu kukuletea yale ambayo unatamani kuyafahamu kwa kina na yaliyofanyiwa uchambuzi na utafiti ama uchimbi, ili taarifa na maarifa ya kufikie. Leo Day 2 News tunalifungua kabrasha linalomuhusu mwanasiasa kijana Lengai Thomas Ole Sabaya, mwanasiasa ambaye kwa miaka takribani 7 sasa amekuwa akivikamata vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari kupitia matukio mbalimbali yanayotawala maisha yake ya kisiasa. Lengai Thomas Ole Sabaya kwa sasa tunavyozungumza, ikiwa ni April mwaka 2024, ana umri wa miaka 37 akielekea miaka 38. Ujio wake duniani mnamo mwaka 1986 ilikuwa ni kama zawadi ya aina yake kwa familia, kwani alizaliwa siku ya Boxing Day, yaani tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1986 huko Sambasha, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Ametokea katika familia ya kifugaji ya Kimaasai na baba yake mzazi Loi Thomas Ole Sabaya, ambaye ndiye mlezi wake wa mwanzo kabisa katika medani ya kisiasa kutokana na yeye kujihusisha na siasa kwa muda mrefu sasa. Loi Thomas Ole Sabaya, baba mzazi wa Lengai Ole Sabaya, kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, na kabla ya kushinda nafasi hiyo, hapo awali aliwahi kushika wadhifa wa mkuu wa wilaya, historia ambayo inafanana na ya mtoto wake Lengai. Hivyo tunaweza kusema Lengai ni kijana aliyelelewa na kukuzwa vyema ndani ya familia na mifumo ya CCM. Sabaya amepita katika hatua zote za ukuzaji viongozi ndani ya CCM, kuanzia chipukizi hadi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Kitaaluma, Lengai Ole Sabaya ni msomi mwenye shahada ya kwanza akibobea kwenye masuala ya sayansi. Ametokea wapi Sabaya kabla ya kuanza kuvuma katika siasa? Nyota yake ya kisiasa ilianza kung'aa katika uchaguzi mkuu wa nchi wa mwaka 2015 pale alipochomoza kushinda udiwani wa kata ya Sambasha katika halmashauri ya wilaya ya Arusha akiwa na umri wa miaka 28, akiwa ni miongoni mwa madiwani wachache sana wa CCM waliofanikiwa kushinda katikati ya wimbi kali la upinzani la mwaka 2015 lililoumeza kabisa mkoa wa Arusha baada ya viongozi wengi wa CCM kuhama chama na kutumikia upinzani. Katika uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi uliofanyika mwaka 2017, Lengai Thomas Ole Sabaya alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Arusha, nafasi ambayo alihudumu kwa muda wa mwaka mmoja tu. Kisha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli akamteua kuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Uteuzi wa Lengai Ole Sabaya huku akipangiwa kituo cha kazi kuwa wilaya ya Hai ambayo ina jimbo la Hai ambalo mbunge wake alikuwa ni Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ulizua gumzo la aina yake. Ilionekana kama ni uteuzi wa kijana mdogo kuwa mkuu wa wilaya katika kituo cha kazi ambacho ni muhimu kimkakati na kisiasa, kwani ndipo anapotoka kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Baada ya kuanza kazi katika wilaya ya Hai, Lengai Ole Sabaya alikuwa akitawala vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari kutokana na matukio mengi ya kikazi aliyokuwa akiyafanya, huku pia viongozi wa vyama vya upinzani wakimsakama kwa hoja mbalimbali ikiwemo shutuma za ubabe katika utendaji wake. Harakati za Sabaya ndani ya wilaya Hai zilileta mtikisiko mkubwa ndani ya Chadema.
baada ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kikuu cha upinzani kuanza kukihama na kutimkia CCM. Mwenyekiti wa Chadema na mbunge wa jimbo la Hai Freeman Aikaeli Mbowe alianza kumvaa Lengai Ole Sabaya akimtaja kijana huyo kama mvurugaji na akimshtumu kwa madai ya kuwarubuni wenye viti 20 wa serikali za vijiji waliotimka Chadema na kuhamia katika Chama cha Mapinduzi CCM. Walijitokeza pia wafanyabiashara mbalimbali ambao walimvaa na kumwandama Lengai Ole Sabaya wakimlalamikia kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo madai ya kuwatisha na kuwadai rushwa. Muda wote Sabaya alijitetea kuwa tuhuma dhidi yake ni uzushi na giliba na kwamba wengi wanaomlalamikia ni wafanyabiashara wasio na uadilifu na wanaofanya uhalifu wa kukwepa kodi na kuhujumu uchumi, huku akisema yupo tayari kuchunguzwa na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na tuhuma hizo zikibainika ni kweli, basi hatua zichukuliwe dhidi yake. Wafanyabiashara wengi wasiokuwa na uaminifu wala uadilifu wanakwepa kulipa kodi, halafu serikali ikiamua kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao, wanatoka na kulalamika kuwa wanaonewa na wanawatuma wanasiasa ili wapaze sauti kwa niaba yao, wakisema TRA inaua biashara zao. Na mnukuu DC Lengai Ole Sabaya akijitetea dhidi ya tuhuma za wafanyabiashara. Kwa upande mwingine, viongozi wa Chadema walimshutumu kuwa anakandamiza upinzani katika jimbo la Hai, huku yeye akidai kwamba anachofanya ni kutekeleza majukumu yake tu kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali katika wilaya hiyo na wala hana lengo la kudhibiti upinzani.
Huna ofa, hakuna barua ulioandika kwa mkurugenzi yoyote ya kuomba eneo. Hii unajua kabisa ni mali ya umma, lakini kwa makusudi toka mwaka 84 umeihodhi kinyume na utaratibu. Na wewe watu wanakufuata wewe. TANESCO wanakuambia uwape eneo lao, wewe unawatishia wewe mzee.
Hapana.
Unasema sikiliza kaka, kwa utulivu nikueleze mzee. Unasema wewe ni captain wa jeshi mstaafu, unasema mtu yoyote akitaka kujua ukichaa wako aje hapa aingilie. Sasa TANESCO hamna kichaa. Nimekuja mimi kichaa mwenzako hapa. Sawa, ngoja tulia, tulia nikuonyeshe mzee.
Mheshimiwa, sijasema hivyo.
Ile eneo umelihodhi kwa muda wa miaka toka mwaka 84.
Exactly.
TAKUKURU OCD, mchukueni huyu jamaa, fedha za umma tunazitaka mzee. Sawa? Haya.
Kwa hiyo sasa mheshimiwa, naomba swali.
Hii wewe sasa huko hapo, huko chini ya mtaenda kuulizana na TAKUKURU huko.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Huyo mpelekeni huyo bana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Matukio yake katika wilaya Hai yalitikisa vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa, huku yakiibua hisia katika jamii. Moja kati ya matukio makubwa yaliyotokea wakati Lengai Ole Sabaya akiwa mkuu wa wilaya Hai ilikuwa ni kukamata fedha bandia takriban milioni 800 pamoja na tukio la kuvunja kampuni ya upatu ya QNet iliyolalamikiwa kutapeli mamilioni ya fedha za walimu na wastaafu. Alitikisa vyombo vya habari pia baada ya kumvaa mfanyabiashara aliyenunua shamba la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kurejesha ardhi hiyo mikononi mwa Waislamu. Staili yake ya uongozi inayohusisha kujiamini sana, kutoa maamuzi magumu na kusimamia anachokiamini ni jambo ambalo mara zote lilikuwa likimtia Sabaya katika mijadala ya wachambuzi na wadadisi wa masuala ya siasa na uongozi. Akihesabika kama mmoja kati ya wanasiasa vijana watata au kwa lugha ya Kimombo controversial politician. Baadhi waliamini pengine katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Sabaya angeondoka katika nafasi ya mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro na pengine kuibuka katika siasa za ubunge mkoani Arusha, lakini aliendelea kubaki katika nafasi hiyo. Baada ya uchaguzi mkuu kumalizika mnamo Novemba mwaka 2020 na mkurugenzi wa halmashauri ya Hai kumtangaza mshindi katika nafasi ya ubunge wa Hai kuwa ni Bwana Saashisha Mafuwe, na kwamba mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ameangushwa katika kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Hai, jina la Sabaya liliendelea kutajwa tena na wafuasi wa upinzani hususan Chadema, ambapo Freeman Mbowe na Chadema walimlalamikia hadharani wakidai kuwa Sabaya alipanga matokeo kabla ya kura kupigwa, jambo ambalo yeye alikanusha na kusema wanasiasa wasimuingize yeye katika kila jambo. Sabaya aliendelea kutawala duru za kisiasa za Tanzania na kutawala katika vyombo vya habari baada ya Rais SamiaSuluhu Hassan kumsimamisha kazi ya ukuu wa wilaya ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikielezwa kwake. Taarifa ya Ikulu iliyotolewa mnamo tarehe 13 Mei 2021 ilikuja ikiwa ni siku chache tangu Sabaya afanye mahojiano na Clouds TV na kujibu tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikielekezwa kwake, ambapo alikanusha akisema lipo genge la watu wanaomzushia mambo mbalimbali kwa malengo mahususi, huku akijua kila wanachokisema si cha kweli. Sabaya alikuwa akituhumiwa kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo utekaji na kujeruhi watu, huku yeye akisema watu wengi wanaomtuhumu kwa tuhuma hizo lengo lao ni kumtoa katika nafasi ya ukuu wa wilaya kutokana na kusambaratisha mfumo wa ukwepaji kodi uliokuwa umetawala kwa wafanyabiashara wa Hai. Alitupilia mbali tuhuma za kujeruhi watu akisema kila alichokifanya ilikuwa ni maslahi mapana ya taifa na ya nchi, huku akisema kama kila mtu atamshtumu basi atatetewa na Mungu mwenyewe.
Walikuwa hawalipi kodi. Mashamba ya watu ambayo yalikuwa yamedhulumiwa ya BAKWATA ya nani yamerudi leo kwa heshima zote. Ujambazi, utapeli, ubabaishaji umekoma. Alafu yale majina yote yananigeukia mimi. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme. In fact wakiacha kunisema nitajiona nimekuwa mtu dhaifu na mtu wa ovyo sana. Wajikite kwenye kunisema kwa sababu mimi nitatetewa na machozi ya wachache ambayo sauti za mashutumu zinakuwa nyingi, lakini sauti za wale ambao kwa haki wanajua kabisa tumetetewa, tumesalimika, zinakuwaga sauti ndogo lakini ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anazisikia. Wewe unapandisha bei ya mafuta na sukari kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanapopatanisha nafsi zao na Mungu wao, alafu wafanyabiashara watano sita wanapandisha bei makusudi ili wapate faida, alafu nawaambia komeni, na wanakoma na wanashusha hizo bei na walishapanga kupata faida, alafu nataka wanipigie makofi. Mashutumu, natetewa na Mungu mwenyewe.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kujibu mashtaka mbalimbali ikiwemo madai ya kutumia silaha ya moto na kujipatia fedha kutoka kwa wafanyabiashara. Kesi iliendeshwa kwa muda wa takriban miezi 5 mpaka tarehe 15 Oktoba mwaka 2021 ambapo Lengai Ole Sabaya alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia fedha. Sabaya hakukubaliana na hukumu hiyo na mawakili wake walikata rufaa, na baada ya miezi 7 Mahakama Kuu ilifutilia mbali hukumu hiyo kwa kile kilichoelezwa kwamba ushahidi wa mashahidi ulipishana sana kuhusu kiini cha tukio hilo. Wakati akishinda kesi hiyo, hapo hapo alikuwa akikabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi ambayo ilimfanya kunyimwa dhamana, ambayo nayo alishinda mwezi mmoja baadaye mbele ya hakimu mfawidhi Patrick Kisinda. Sabaya aliendelea kusalia mikononi mwa vyombo vya dola. Alipelekwa mjini Moshi na kwenda kukabiliana na mashtaka mengine ya jinai ambayo yaliunguruma kwa takriban miezi kadhaa kabla ya serikali kuyaondoa mahakamani baada ya makubaliano ya nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, na hivyo Lengai Thomas Ole Sabaya kuachiwa huru na kurejea uraiani. Alirejea uraiani mnamo tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2023 baada ya kukaa jela kwa takriban siku 672. Sabaya aliachiwa huru na toka wakati huo amekuwa akionekana hadharani mara chache sana. Kwa mfano, mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu 2024, Sabaya alionekana katika kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nation akimshukuru Mungu na kutangaza kusamehe kila aliyemkosea, huku pia akiomba msamaha kwamba asamehewe na yeyote anayeamini alimkosea. Sabaya alisema hatanyanyua mkono kupigana na yeyote anayeendeleza vita dhidi yake, iwe kwa matendo au kwa kumsema vibaya, na kwamba anaachia vita hivyo kwa Mungu ili mtu yeyote anayetaka vita dhidi yake basi apigane na Mungu mbele ya madhabahu. Pamoja na changamoto zilizomkabili Lengai Ole Sabaya, bado jina lake linaendelea kutajwa katika medani ya siasa za Tanzania bila kukoma. Kwa sasa jina lake lina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kurasa za mbele za magazeti zikimtaja kama mmoja kati ya wana CCM wenye uwezekano wa kukabidhiwa majukumu mbalimbali ikiwemo nafasi ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM NEC anayeshughulikia itikadi na uenezi, mafunzo, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Wanaomtaja Sabaya katika nafasi hiyo wanamuelezea kama kijana mwenye mapenzi makubwa na CCM, mwenye uwezo mkubwa wa kuzungumza, kujenga na kubomoa hoja kinzani, huku akiwa na sifa ya kusimamia anachokiamini bila uoga. Wanaamini baada ya miaka mingi kupita na hatua mbalimbali za uongozi na kisiasa alizopitia, sasa Sabaya ameiva na anaweza kukabidhiwa majukumu haya na akayamudu vyema kabisa. Sabaya anatajwa kukubalika miongoni mwa wana CCM, hasa vijana ambao wao wanaamini kwa sehemu madhila aliyokutana nayo ni sawa na ajali ya kisiasa ambayo ni sehemu ya maisha kila siku ya mwanasiasa. Wakosoaji wake wanaamini si sahihi kwa CCM kumpa nafasi kubwa za juu kijana kama Sabaya mwenye rekodi za kushtakiwa kwa makosa mbalimbali ya jinai. Lakini watetezi wake wanasema ukweli kuhusu Sabaya ulishathibitika mahakamani kupitia ushindi aliyoupata katika kesi zilizofunguliwa dhidi yake, na hakuna sababu ya kuendelea kumtia kifungo cha kisiasa ile hali court ilimpa ushindi na kumwachia huru. Huyu ndiye Lengai Ole Sabaya, mwanasiasa kijana mashuhuri ambaye jina lake limekuwa likitajwa mara kwa mara hata pale anapokuwa kimya. Hii ni Day2 News, mimi ni Zungu. Tuandikie maoni yako katika eneo la comment na utuambie unamzungumziaje mwanasiasa huyu na unatamani mwanasiasa gani mwingine tumchambue kupitia Day2 News. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram @Day2News na kupitia @Charles_William2 na @officialzungu_. Kama unahitaji kutangaza na sisi kibiashara, basi tupigie kupitia simu namba 0699 691 697, yaani 0799 691 697. Asante kwa kutufuatilia na kuiamini Day2 News. Enjoy. Day2 News.
We enlighten the dark side.